Na mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri nipo na mtaalamu hapa Babuu wa Kitaa, ni mmoja ya watu ambao wanafanya harakati mbalimbali kuelimisha jamii kulingana na mtazamo ambao umejengeka mtaani. Mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje bro?
Uko poa?
All right kabisa.
Hivi nani ambaye alitoa wazo ama idea ya kuita jina la Babuu lakini kuna wa Kitaa?
Historia ndefu kidogo, lakini kwa kuwa mimi ni mtu ambaye nilianza kufanya sanaa ya mziki wa hip hop, na kama unavyojua mziki wa sanaa wa hip hop ni tamaduni fulani hivi ya kufikisha ujumbe mbalimbali kupitia mziki. So mimi nikiwa kama mtu ambaye nilikuwa nawakilisha mitaa, nikaamua kujiita Babuu wa Kitaa. So that means I am the street. Kwa hiyo ilitokea hapo.
Lakini ni wa Kitaa.
Ni wa kitaa, yani wa kitaa, yani Babuu wa Kitaa, yani babu mtoto wa mtaa. Ile wa kitaa kuna nyimbo ambayo nilifanyaga na marehemu Albert Mangwair ambayo inaitwa Babuu wa Kitaa, ndio hiyo unaizungumzia wewe. Yani kuna vita mtaani.
Kuna vita mtaani. Lakini mtaani kuna vita.
Eh, war. Of course mtaani kuna vita na sisi we are the soldiers tunapambana, na ndio maana unaona mimi mpaka leo hii ukiacha mambo mengine yote ambayo nimekuwa nikiyafanya, mimi ni cancer survivor. Kwa hiyo kuwa cancer survivor na maana wewe ni mwanajeshi ambaye umepigana vita mpaka kuja umekusurvive kutoka kwenye cancer na unakuja uraiani unafanya movement zingine.
Lakini kitu gani ambacho kwa wewe kinakupa strength unapoamka asubuhi? All of that garbage is struggling na kila kitu, lakini unapoamka it's a new day brighter, na lazima tu survive, lazima tufike katika all way up. Kitu gani?
Believe, mimi imani tu, kwa sababu they say believe is power. Mimi nimekuwa na imani hiyo tangu zamani, yani nimekuwa ni mtu ambaye naamini vitu vyangu, naamini mipango yangu. Kwa hiyo niliamini pia naweza nikapambana nikatoboa, na kweli nimepambana nimetoboa. Kwa hiyo chochote kile ambacho hata mimi nakushauri, chochote ambacho unahisi kinakuangusha, upaswi kuhisi kinakuangusha. Unatakiwa unapaswa kuamini kwamba mimi natoboa, lakini hata ikitokea umefeli, basi utapata tena nguvu nyingine ya kustand, kuamka, kuendelea mbele. Kwa hiyo imani, believe is power.
Wewe ni mtu wa dini gani ambao unaamini?
Mimi ni Muslim.
Wewe ni Muslim.
Yeah. Believe is power. Yani imani sio kwamba uende kwenye imani za kidini.
Deep, yani.
Yani deep. Yani wewe ukiamini kwa bana, mimi nataka nifanye hili jambo, nataka nianzishe biashara ya kuuza magari. Kwa hiyo unapokuwa na imani, When you believe in yourself na kwamba mimi nataka kufanya biashara ya kuuza magari, basi utafight, hauta give up katikati utakapokutana na changamoto yoyote.
Believing on what we are doing.
Utahakikisha kwamba unachanga hela, unapata mtaji wa kununua gari moja, utaanza gari la kwanza, gari la pili, mpaka mwisho wa siku unakuja kuona showroom. So hiyo imani ambayo inazungumzia mimi sio basically kwenye Kwenye spiritual way, lakini ingawa spiritual way inakupa nguvu zaidi, lakini tuiweke tu kwenye package nzima ya kuamini kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Spiritual way. What make you joy kila siku?
Mi kila kitu kinanipa furaha tu maisha.
Tukizungumzia familia a little bit.
Of course mimi ni family man, ni baba mwenye watoto watatu ambao naishi na mke wangu na watoto wetu watatu na wote ni mabinti. Kwa hiyo kwa haraka ni hao ndio watu wa kwanza kabisa wanaonipa furaha mimi kila ninapoamka nikiwaona, na hata hapa nilipo naongea na wewe nimeshatoka zangu kumaliza kazi sasa hivi, nafikiria sasa hivi cha kwanza kurudi nyumbani tu.
Kwenda zako labda let's say kuchukua mazagazaga fulani. Naona moja
Yani hapa sina msele mwingine wowote. Yani hapa nafikiria sasa hivi nikimalizana na wewe interview yako niende zangu sehemu nipite, nikiwa narudi nyumbani on the way nitaangalia vitu gani vya kuwachukulia watoto, mradi watoto wangu ni kwa kinipokea, nikiona wanafurahi basi mimi ndio na enjoy zaidi hapo.
Mimi nataka funzo tu moja tu, just shortly, kama lesson kwa jamii kwamba kuna vitu vyote lakini familia ndo namba moja.
Of course family first bro. Yani wewe unachotakiwa kujua bloodline yako iko wapi. Yani wanaposema familia kwanza ni kwa sababu wewe ni mtoto wa hiyo familia, yani wewe ni product wa hiyo familia. Sasa mimi siwezi nikaanza kuweka priorities zingine nje ya familia yangu. Yani ina maana mimi I am a product of my environment. Mimi I am a product of my family. Mimi familia yangu na baba yangu na mama yangu na dada zangu na kaka zangu wakina Country Boy, wakina Happy, wakina Rehema, wakina Dija, hiyo ni familia ambayo baba yangu na mama yangu walitengeneza tukazaliwa sisi. That's my family, au sio bwana? Part 1. Part 2, familia yangu niliyoitengeneza mimi is the most important kuliko hata zingine zozote.
That's nuclear.
Kuliko hata hii hapa ya kwanza ambayo ilikuwepo. Of course nawapenda wote, lakini pia kuna hii ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe.
Uzao wako mwenyewe.
Uzao wangu mwenyewe ambao ndio pia mnaiangalia zaidi kwa sababu pia ndo niko nayo na vitu kama hivyo.
Tumeona jamii nyingi kwamba kunakuwa na familias, na tunaposema familia lazima kupa na baba na mama na joints ya watoto, lakini bondi ya baba na mama kulingana na wewe na struggling zako bado na strength, lakini vile vile ni mtu ambaye uko more positive kama unavyosema kwamba ni mtu ambaye sana unaamini, lakini wanasema kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke yuko pembeni. Mwanamke wako ni mmoja wa watu ambao wanaonekana kabisa wana support 100% na ni watu ambao wana push sana, ni watu wa appreciate kwenye jamii. Kwako wewe, what's make you happy about her?
Of course mimi nampongeza sana kwanza mke wangu kwa sababu ni mtu ambaye very supportive, ananisupport kwenye movement zangu nyingi, lakini mbali na hiyo, kumbuka yule ndo mwanamke ambaye alikuwa anapitia changamoto mbili kwa wakati mmoja. Mimi kipindi ambacho napambana na saratani, niko hoi, nahitaji msaada wake wa kubebwa, kufanyaje kutoka chumbani kuja sebleni, kunipikia kile, kufanya hivi. Hapo hapo pia mtoto wetu mmoja ambaye tumemzaa, ambaye ni watatu, mtoto wetu watatu anapambana na Down syndrome, ana changamoto nyingi za kiafya zinamsumbua mpaka hivi sasa, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Kwa hiyo utaona mtu ambaye alikuwa anapambana kwa kuwahudumia watu wawili kwa pamoja, yani sasa na mimi niligeuka kuwa mtoto, lakini aliweza kumanage hayo yote
Bila tatala yote. So ile bwana akaona shida kama hiyo ana left.
bila Of course kwa upande wake aliplay part kubwa sana, lakini kama unavyojua sisi mimi pia nilipata bahati ya kuwa karibu sana na familia yangu.
Nawe na familia.
Pande zote mbili, familia yangu pia imechangia sana kunisupport mimi kipindi ambacho mimi napambana. Kwa hata mke wangu kuna muda alikuwa anapata nafuu, kwa sababu pia kuna dada zangu, kuna mdogo wangu, kuna mama yangu mzazi alikuwa pia naye ananipush kwa zaidi, ananiangalia kwa zaidi, lakini pia hata upande wake baba yake, mama yake, kwa maana wakwe zangu walikuwa yani ni mtu ambaye unajua yani nilikuwa nimezungukwa na unaelewa, chemistry ya familia, lakini pia ofisini kwangu hapa mjengoni, big up sana kuanzia mabosi wa juu kabisa mpaka wafanyakazi wenzangu wote walikuwa karibu na mimi kipindi chote.
Ana push concern hivyo. Right bond ambayo chemistry ya familia.
Kwa hiyo unaweza ukaona mkurugenzi wako anakuja kukutembelea nyumbani kwako, unaumwa, unaondoka, anakuja anakutembelea hospitali, anaacha kwanza kazini kwanza, anakuja hospitali, anarudi tena kazini kwenye kazi zake. Lakini wafanyakazi wenzangu pia wanakuja.
Lakini
Kwa hiyo unaona hivyo vitu, ukiwa katika huo mzunguko, basi at least unakuwa kwenye safe side.
Lakini pia inakupa nguvu fulani hivi na wewe mwenyewe, hata kama ile kuna kuamini, lakini kuna hali fulani inakuwepo.
Hiyo imenipa sana nguvu, imenipa sana nguvu kwa kuwa ni upendo zaidi ambao nimekuwa nikiuona. Ila ukiacha hiyo yote, tunabaki kwenye point ile ile kwamba wewe believe in yourself and believe what you do. Yaani wewe ukiamini kwamba mimi nataka kwenda kufanya pale, don't let no one come across afu akwambie bwana
You can do that, you can do that.
matajiri wote tunaona wamefikia walikofikia, wakina Joseph Kusaga hao wameanzisha huko hii Clouds mpaka imefikia hapa ilipofikia, walikutana na changamoto lakini hawakurudi nyuma. Ndio maana umeona sasa mpaka sasa hivi imekuwa ndo super brand, watu wanaishi na tumeajiriwa watu wengi na watu wanaendelea maisha yao kwa sababu waliamini nani kwenye dream zao na wakafanikisha. Wote tunaona wakina Mzee Mengi, wakina nani, wote hao waliamini kwenye dream zao. Hakuna mtu hawakuruhusu watu waingie kati. Kwa hata wewe usiruhusu.
Tunazungumzia masuala ya kansa, lakini vile vile kuwapo kuatia kwa kweli nataka jamii sasa tujue, maana kuna draws zinachezeshwa na vitu kama hivyo. Nahitaji deeply information about that.
Of course Afya Game ni mchezo au ni platform iliyotengenezwa kwa ajili ya kuchangia matibabu ya wagonjwa wa saratani na hata wagonjwa wengine ambao pia wana VVU na vitu kama hivyo. Sasa kwa kuliona hilo wakasema basi tutengeneze mchezo ambao utakuwa unachangia lakini pia unapata zawadi. Watanzania tuna upendo sana, lakini muda mwingine sio rahisi kumtengenezea mtu mazingira tu ya kuchangia afu direct mkafika kwenye kiwango ambacho nyinyi kweli mnakitaka hichi kiwango kifike kwa huu msaada.
Kitaka kiwe.
Kwa kuna huyu anaweza katoa shilingi 100, kuna huyu anaweza katoa shilingi 10,000, lakini maana halisi ya kuundwa Afya Game ni kusaidia kwenye uhitaji wa watu ambao wanapambana na saratani. Of course tunajua vitu ni gharama na watu ambao wanaishi na VVU. Sasa hii unacheza kwa shilingi 500, ni kama game zingine nilivyokuambia, isipokuwa hii ni non commercial. Ni game ambayo unacheza unapata zawadi. Sasa ukicheza kwa shilingi 500, automatically ile 500 yako inakuwa imeshaenda kuwachangia watu naokuambia, na una mfuko kabisa, una mfuko.
Inagusa sehemu.
Hii fund inasimamiwa na nani, kuna international organization inaitwa PwC. Utakapocheza kuna asilimia zinakwenda Ocean Road kwa ajili ya kusaidia hilo kundi la watu nilokuambia wenye uhitaji, lakini hapo hapo kuna chances kubwa ambazo wewe umejiwekea za kupata zawadi, za kushinda zawadi. Na bahati nzuri tumesema tunaanzisha hii Afya Game, tuanze na prize kubwa. Of course tunatoa kesho draw, kesho tarehe 13 siku ya Jumamosi itafanyika draw hapa hapa nje ya Clouds kwenye parking hapo ndani. Tutachezesha draw tukiwa na watu wa gaming board wakiwa wanahakikisha kwamba draw inachezeshwa kwa haki na usawa. Atapatikana mshindi, mshindi atakapotangazwa, hata mchakato wako kwanza kujengwa nyumba utaanza right away, na inategemea mshindi huyo amepatikana yuko Dar es Salaam au yuko sio Morogoro, yuko Dodoma au sio bwana Capital City. Akisema yuko Dodoma na akawish nyumba yake iwe Dodoma, basi tunatafuta kandarasi maeneo hayo, tunamwezesha nyumba yake inajengwa, na of course ni kitu ambacho kitakuwa kinashirikisha ngazi za serikali kuanzia ngazi za chini kabisa, serikali ya mtaa, wilaya husika, na mpaka kufikia kukamilishwa kwa hiyo nyumba yake huyo mshindi, basi Tunaweza tukaangalia kiongozi gani wa kiserikali pale ambaye anaweza ama akahusika moja kwa moja kumkabidhi nyumba yake.
Watu mna Push.
Kwa hiyo ni platform nzuri, watu wanachangia, lakini hapo hapo wanashinda zawadi. Na hiyo kesho tumeanza na kufanya hiyo draw ya nyumba. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunapiga hiyo draw ya nyumba, lakini kesho utajua zawadi zingine nyingi sana zitakazokuwa zinatoka kupitia wewe utakapokuwa unacheza Afya Game, alafu kwa shilingi 500 tu.
Lengo ni nini sana au kuinua pia ustawi pia wa maisha ya watu?
Of course ndio lengo hilo. Nimekwambia hii platform imetengenezwa, kuna NGO inaitwa Wamata ambayo imekuwa ikidili na watu wanaishi na VVU for more than 30 years. Sasa hao jamaa wamekuja kugundua sasa hivi kuna watu wengi ambao wana VVU wameanza kudevelop cancer, wameanza kudevelop cancer. Sasa tunawasaidiaje? Ndio ikatengenezwa hiyo platform ambako pia wameingia partnership na Ocean Road pale ORCI. Kwa hiyo hichi kipato ambacho asilimia zinapatikana pale zinakwenda kule. Kwa hiyo sasa mimi nataka tu uelewe ni mchezo wa kipekee kwa sababu imagine tayari umewasaidia kule watu, lakini pia na wenyewe wanashinda. Wewe ujisikii furaha?
Yeah, hiyo concept nzuri.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana halisi ya Afya Game. Tumeanza rasmi, watu waendelee kucheza kuanzia kesho. Tukizindua tutazindua pia na zawadi zingine zote zingine zitakazokuwa zinakuja huko mbele, watu watazijua. Kwa sasa nyumba inatoka kesho.
Mimi nikushukuru sana brother, nafikiri tutakaribisha kwenye podcast, tutazungumzia history na nini na struggles hapa na pale, lakini tunaomba shout out ya KM Media 5 kwa sababu na mambo labda chochote tutakumalizia.
Tuna mambo mengi ambayo tunayafanya sasa hivi, na ndio maana mimi ni baada ya kupitia changamoto ya saratani, tulianzisha mimi pamoja na timu yangu tulianzisha foundation inaitwa Babu Cancer Foundation kwa ajili ya kuanza kutoa elimu juu ya saratani, kwa sababu watu bado pia huku mtaani watu hawana elimu ya kutosha juu ya saratani. Lakini tutakuja, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye mpangilio vinakuja sasa hivi. Tuna kampeni tunaiandaa inaitwa Saratani Kitaa. Ikishakamilika kwa ukubwa kabisa tutaanza kuifanyia kazi. Niwahusie tu wa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tu tuna utaratibu wa kuchunguza afya zetu, kwa kuwa tunaamini saratani ikigundulika mapema inatibika. Kwa hiyo so yani ndio iko hivyo. Saratani ikigundulika mapema katika hatua za awali kabisa kutibika ni 100% pure, yani unarudi zako mtaani vizuri. Kwa hiyo ili tuendelee kupata masurvivor wengi, tunahitaji watu wao wana tabia ya kwenda kuchunguza afya zao.
Yani ile tabia kucheki afya zao mara kwa mara.
Ili kugundulika mapema, ikitokea basi inakuwa tu oya oya. So yeah, tunatembea na kauli mbiu yetu, marufuku kukata tamaa, only way, only way up.
Kabisa. All the way up.
Strong.